Mnapenda Ruto
Mtu tunaambiwa 1,000 tuzime kamera tuone Weta.
na wale ambao mnachukia Ruto, najua mpo, lakini hampo wengi venye mnafikiria.
Yeye anaongeanga hata off camera. Leo
Wenye wanampenda ndio tuko wengi. Nimesikia wabunge wenzangu
ing'eni pod adich ka.
wengi wamelia, machozi zao tumeyaona.
We ama
Mheshimiwa wa Jacaranda amelia hata siku hizi afya yake imedhorora. Na mimi tangu nikuwekeza nikutana na huyo mbunge mwenzangu, sijaiona utofauti wa afya yake hata wakati wa Uhuru Kenyatta ama wakati wa Kibaki.
Afya ya nani?
Huyu mtu amekuwa tu namna hivi. Sasa tutakuwa tunalia kila serikali ijayo iunde afya yako, kila serikali inakuja ikupatie chakula. Mimi nashangaa ndugu yangu, uhame Jacaranda ujaribu kuishi Trans Nzoia, afya yako ibadilike. Juu hao ndio watu wanakuanga na uwezo. Na mimi mtu kutoka Bungoma, mimi nashangaa bwana, unaweza toka Bungoma ukuje Nairobi kulia afya, si urudi nyumbani ukule? Rudi nyumbani ukule. Mtu analia anasema Gladys Wanga Homa Bay anafanya kazi, Ruto analala Homa Bay. Alafu tena wewe mwenyewe ndio unakuja unaambia watu Ruto afanyi kazi. Yaani Gladys Wanga ako na pesa yake ya mfuko ya kufanya kazi Homa Bay, kama hiyo pesa si ya serikali. Unajua vijana wala ambao mnaanza hii siasa, msikuje na hiyo mbio ya kusema unajichanganya leo, kesho uko ODM, kesho unataka Natembeya akuwe president, na Natembeya mwenyewe hajatangaza kuwa president. Aya, wewe unakuja kwa media unaambia watu mimi nitasupport Natembeya akuwe president.
Chama jajipange chama cha makna kamera dakika achiel.
Akuwe president wa nchi ama president wa Trans Nzoia County? Kuna utofauti wa governor na kuna utofauti wa president wa nchi.
Wuo hapo ng'ato inyalo mako nomako.
Wananchi wa Jacaranda, wacha tuelewane. Unajua Mheshimiwa Ruto ni mtu muungwana sana. Mheshimiwa Ruto alikuwa hapa Jacaranda wakati wa siasa ya 2022.
Haya, nishikilie niweke setting hapa kwa hiyo kamera yangu hapo, alafu na dakika moja
Mheshimiwa Ruto akatuambia vizuri, mimi hii siasa ya Kenya mimi naijua vizuri sana.
utaishika vizuri
Huyu Honorable Raila Amolo Odinga ni ndugu yangu na pia mimi ni ndugu yake, na mimi ninamjua sana hata kuniliko venye yeye mwenyewe ananijua.
hivyo. Usishike tu kama we ni diehard wa hiyo.
Itabidi nichukue space yangu sasa.
Na akatuambia mimi niko na mama mboga.
Hii mchezo sitakubali hapo.
Unajua mimi nilicheka nikafikia Ruto ni mjinga, anasema kitu yenye hajui. Na akatuambia hawa wangwana mimi nitawapanga.
Itabidi nikae hapa sasa.
Mimi nikafikiria ni uongo, atapanga watu. Sasa mama mboga mwenye Ruto anatakanga alikuwa anasema, si mnawaona saa hii? Kuna mtu hajaona mama mboga saa hii? Saa hii ni nani anaamukia State House? Si hao ndugu zangu wa ODM? Si hao ndio mama mboga sasa? Yaani kwani mama mboga mlikuwa mnataka kuwe nani? Yaani wewe ulikuwa unafikiria Wekesa atakuwa mama mboga? Mama mboga sasa ni mtu wa ODM. Si hao ndio wanasema Ruto 10 bila break. Umesikia mtu wa UDA anasema Ruto 10 bila break? Sisi tunajua kazi ya siasa nje ya Kenya tulimaliza 2022. 2027 sasa hii ni siasa ya watu wa ODM kupangwa kwa mara ya pili kuwa mama mboga. Sasa hii mtu mimi Wekesa siwezi kuwa mama mboga tena. Na simaanishi ati sipigii Ruto kura ama mimi mtu wa Munyoro.
We, hii space, huyo mtu akuje huku.
Wa Munyoro ni mtu mwenye hana hesabu, kitu ya kwanza.
Hii space.
Si umeona anatanganya, anatembea anafungwa pingu.
Itabidi space yangu sasa ni claim.
Unapingwa pingu kwa sababu ya mtu mwenye hajakuwa na mpangilio kukuhusu. Na mimi naona vijana Jacaranda wanasanya, wanaweza kupigwa picha, wanaweka kwa media ati wako na wewe unaweza chukua mtu Jacaranda aende kusaidia Trans Nzoia upite kura, utapita kura ya nani? Mtu mwenye alishinda kusaidia Raila apite kuwa president hapa Jacaranda nilikuwa na yeye. Sasa huyu atakusaidia je Trans Nzoia ufaulu? Aya, mnaniambia ati saa hii watu wanatembea nje wanalia, wanasema Raila ndiye kwa president, sio Raila ndiye anasaidia Ruto. Unaweza control hadi Ruto na wewe mwenyewe huku kuwa na uwezo wa kupita hiyo kiti. Utanishinda aje na wewe mwenyewe hauna mguu ya kutembea? Wewe ni kiwete. Kiwete amekuja kwako. Wewe una mguu. Kiwete ndiye atakubeba ama wewe ndio utabeba kiwete? Watu wa Jacaranda na watu wa ODM bwana, mwache kulia vitu ndogo ndogo kama hiyo. Ruto akienda Mukuru kuamsha nyumba, kufungua nyumba, wewe Jacaranda unasema hiyo nyumba haijaje. Yaani nyumba zenye ziko Mukuru kwa Njenga ni za Wakikuyu tena. Hizo si nyumba za serikali. Aya, mtu anasema Wajaluo hawako kwa serikali, Wajaluo wako kwa serikali. Kusema ukweli, Kwa hii nchi venye mambo inaenda, si kikatiba. Wajaluo wenye wako kwa serikali wanafanyia wananchi serikali wote wa Kenya, na Raila Amolo Odinga ni rafiki wa nchi wa serikali ya nchi ya Kenya, na pia ako na haki ya kukua ndani ya serikali, na pia ni Mkenya kama wewe. Sasa nyinyi mnafurahia Raila akipigwa tear gas kila mwaka, akishafaulu akienda maandamano kidogo anapigwa tear gas arudi kwa nyumba. Lakini raundi hii nimeona Raila Amolo Odinga atajaribu venye Ruto alisema amemumaliza. Mimi narudia nikisema Ruto alimalizana na Raila Amolo Odinga 2022 wakikuwa hapa Jacaranda, na akatuambia hapa hapa, narudia nikiambia watu wa ODM, Ruto alisema 2027 hamuwezi ona mzee anaitwa Raila Amolo Odinga kwa ballot. Na ukiota saa hii, unajua wale madugu zangu masemeji mandugu saa hii wanalala wakifikiria kuna Raila venye anaweza kuwa kwa ballot tena. Ndugu yangu, toa hiyo maono. Raila yuko kwa ballot. Raila yuko namba 2 tena. Mtu mwenye anaweza kuwa namba 2 tunaona anaweza, si ati atakuwa president, anaweza kuwa namba 2. Ni Kalonzo Musyoka na mambo yake bado inapangwa. Inapangwa na watu wa Munyoro. Si namna hivyo? Aya, vita ya Trans Nzoia. Unajua kama nyinyi mjaijua, hakuna watu wakora kwa hii nchi yetu ya Kenya kama Mkikuyu. Na si mkora ati ana chuki. Huyo mtu anatumia mbinu ya ukora kururu hii nchi. Mkikuyu siku yoyote akikuwa namba 2 ama akuwe namba 3, huyo jamaa huwa anakataa, ana support serikali. Anaonanga ya kwamba yeye ndiye anafaa kukuwa namba 1 ama namba 2, na akikuwa namba 2 lazima awe kiongozi wao. Wewe unaweza kubali mtu akuwa namba 2 alafu anataka kuongoza? Hii nchi tumefika mahali ambapo kitaeleweka. Na mimi napendanga watu wangu wa Bungoma, watu wangu wa Trans Nzoia, watu wangu Musalia Mudavadi. Musalia alisimama akaambia watu, tumefika katika nchi ambayo tusitanganyane. Na kila mtu ako na uwezo na ako na akili na ako na macho ya kuona. Mumeona hii nchi imegrabiwa na watu. Na Ruto akasema, hao watu mnaona wenye wamegrab hii, munipe nafasi niende nitoa hao. Na ni hao hao ndio wanalia kwamba afya imedhoofika kwa sababu Ruto aligundua ukora yao. Wewe ukisema Ruto amefanya hujapata kazi. Kuna mahali Ruto alikuja akakufuta kazi. Si Uhuru alikuandika wewe kazi. Ruto akakuja kuwa president, alikufuta kazi. Kama Ruto alikufuta wewe kazi, Ruto alikufuta wewe kazi. Kwa nini Ruto hajafuta Wekesa? Yaani mimi ni ndugu ya Ruto? Mimi si ndugu ya Ruto na mimi sifanyi kazi. Haya, mwingine akakuja akalia hapa akasema, Sakaja wewe tangu ukue gavana. Sakaja aliandika watu wa kutoa kazi kwa mtaro watu 4,000. Nyinyi Soweto peke yenu mko watu 46,000. Kwa 4,000 ndugu yako kama alifanikiwa akaandika, wafute ndugu yako wakupee wewe. Aya, Sakaja ako na uwezo wa kuandika watu nchi yote mzima wa Nairobi. Yaani Nairobi mko watu wangapi? Mko watu zaidi ya milioni 10. Kazi ni milioni 4, kazi ni 4,000. Kwani Sakaja achukue watu wote milioni 10 awaandike kazi? Tafadhali tueleweke bana. Hata kama tutatoa Sakaja tuweke ndugu yako, kumbuka ya kwanza, hata ndugu yako ndiye atakuwa wa kwanza kukutupa wewe nje, kwa sababu mawazo yako kitu ya kwanza ni duni. Hauna uwezo wa kujipanga na hauna uwezo hata ya kuelezea wananchi sababu ya kufanya wewe mwenyewe hujapata kazi. Na tukubaliane ya kwamba siasa ya nje ya Kenya tuishaimaliza. Ruto ndiye anaenda kuwa president 2032, ukatae ukubali.